Rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-qari'atu mal-qari'ah. Wama adraka mal-qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wama adraka ma hiya narun hamiyah. Sadaqallahu al-azim. Tafadhal Sheikh Zaid Bashir. Ikhwan, nafikiri tukiwa pamoja itakuwa ni bora zaidi. Tafadhali tukae pamoja, manake Sheikh atapata shida kugeuka, tamuumiza shingo. Ikhwan, tafadhalini tukae pamoja. Jazakallahu khair.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أما بعد، يقول جل وعلا: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tunaanza darsa yetu. Aya tuliyoisoma ni aya 59 ya suratu Ali Imran. Tunatoka pamoja kwenda kumtembelea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kikundi cha wasiokuwa Waislamu, wa bil asah manasara kutoka sehemu za Najran, wanatoka Najran wanakuja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni delegation inatoka Najran inakuja na malalamiko kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qalu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma laka tashtumu sahibuna, wanamwambia Mtume, una nini wewe unamtaja vibaya sahibi yetu, unamzungumza vibaya sahibi yetu? Nani sahibi yao? Ni Isa ibn Maryam. Hawa ni Wakristo, hawa ni Manasara. Wanamwambia Mtume, Malaka tashtumu sahibuna, una nini wewe unamzungumza vibaya sahibi yetu, unamzungumza vibaya Isa ibn Maryam? Akawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, wama aqul, mimi nasema nini? Vipi namzungumza vibaya? Qalu, wakasema, taqul innahu abd, wewe unasema kuwa yeye ni mja, unasema kuwa ni mja. Wewe Muhammad unasema kuwa Isa ni Abdullah, ni mja wa Allah. Qal, Mtume akasema, ajal, naam, innahu abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu. Mtume akawajibu kwa kuambia, naam, Isa ni mja wa Allah na ni mtume wake na neno lake tu alilompelekea Maryam. Qal ajal innahu abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha al-adhra al-batul. Mtume anawaambia, naam, Isa ni mja wa Allah, Isa si mtoto wa Allah, Isa si Mungu. Innahu abdullahi wa rasuluhu, Isa ni mja wa Allah na ni mtume wake. Wa kalimatuhu alqaha al-adhra al-batul, na neno lake tu alilompelekea Maryam. Ni kiumbe huyu aliyeumbwa kwa kun fayakun, kuwa akawa. Faghadibu, wakakasirika sana hawa waliokuja kwa mtume kutoka Najran. Waqalu, wakamwambia mtume, hal raaita insanan qat min ghairi ab, wewe Mtume Muhammad ushamuona mtu yoyote mwingine asiyekuwa na baba? Fa in kunta sadiqan fa arina mithluhu, ikiwa wewe ni mkweli tupe mfano wake. Allah jalla jalalu akaiteremsha aya ambayo tumeisoma, aya 59 ya suratu Ali Imran. Anamwambia mtume awaambie, awasomee, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Hakika mfano wa Isa kwa Mwenyezi Mungu, huyu Isa mfano wake kwa Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa Adam, khalaqahu min turab, alimuumba kwa udongo, thumma qala lahu kun fayakun, kisha akamwambia kuwa, basi akawa. Allah alimuumba Adam bila ya baba, bila ya mama. Allah alimuumba Hawa bila ya mama. Allah alimuumba Isa bila ya baba. Yote hayo yanakuja katika kauli ya Allah, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hakika amri yake anapotaka chochote kile kitokee ni kukiambia kuwa na kikawa, ni kukiambia kuwa basi mara huwa. Allah Al-Khaliq. Kuna baadhi ya watu, na mimi nazungumza Khalij, wana msemo ambao ni makosa kuyasema. Wanasema wa amma ma yaquluhu ba'du an-nas, Baadhi ya watu kusema subhana man amruhu baina alkafi wan nun, ametakasika Allah ambaye amri yake ni baina ya kaf na nun, ile kun fayakun. Na barakallahu fik. Utasikia baadhi ya watu wakisema subhana man amruhu baina alkafi wan nun, ametakasika Allah ambaye amri yake ni baina ya kaf na nun, ile kusema kun. Hakuna kauli hii katika Qur'an, hakuna kauli hii katika hadith, hakuna kauli hii katika ulamai salafu salihin, waja waliotutangulia, waja wema. Ama neno hili la kun fayakun, utukufu wake Allah amelitaja mara 8 katika Qur'an. Katika Suratul Baqara, kun fayakun, yani innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun, iko katika aya 117 Suratul Baqara, aya 47 katika Suratu Ali Imran, aya 59 katika Surat Ali Imran. Yani katika Surat Ali Imran imekuja katika aya 47 na aya 49. Katika Suratul An'am aya 73, Suratu Nahl aya 40, Suratu Maryam aya 35, Surati Yasin aya 82 na Surat Ghafir aya 68. Kun fayakun, kuwa na likawa. Leo ni tarehe 28 ndugu zangu Waislamu, tarehe 28 Disemba. Wasiokuwa Waislamu kabla ya siku tatu walisherehekea Christmas, na baada ya siku tatu watasherehekea kumalizika kwa mwaka, kuingia kwa mwaka mpya. Sisi ummati Muhammad hatusherehekei miaka, lakini kwa vile watu wote au wengi wa watu wanafata mwaka wa Gregorian, ala fikra, katika masala ya kusherehekea miaka au mwaka mpya, sisi ummati Muhammad mwaka wetu ni Hijri. Wakristo wana hiyo Gregorian, wanasema BC na AC, yani before Christ na after Christ. Mabuddhist hawa Wahindi wana mwaka wao, Mairan kwao wana mwaka wao, na mifano. Katika kusherehekea huu mwaka au kuingia mwaka na kutoka mwaka, wamekhtalifiana watu au umma. Kuna ambao mwaka wao unaanza kwa kutegemea jua, yani miezi yao inakwenda kwa kutegemea jua mpaka mwaka. Kuna ambao sisi Waislamu miezi yetu ni kamari, wale ni shamsi. Sisi miezi yetu inakwenda kulingana na kuangalia alhilal, mwezi. Na kuna ambao miaka yao inakwenda kwa kuangalia kamari na shamsi, yani sola shamsi, luna ni kamari na luni solar, kamariyo shamsi. Hii ni kupeana faida tu. Itakavyokuwa, mwaka umeingia, mwaka umetoka. Nataka sasa uniazime masikio. Famin huna nabda, sasa ndio tuanza darsa yetu. Wa fil jannati naltaqi, na inshallah kesho makutano yetu ni aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna.
Allahumma inna nas'aluka aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, man sa'ala Allah aljanna thalatha marrat au thalath, anayemuomba Allah, anayemuomba Mwenyezi Mungu pepo mara tatu, qalat aljanna, pepo husema Allahumma adkhilhu aljanna, ewe Allah, ewe Mwenyezi Mungu muingize peponi. Twamuomba Allah sisi wazazi wetu, wake zetu, watoto wetu na ummati Muhammad wote tuwe katika ahlul janna. Maa itlalati sana almiladiya aljadida, kwa kuingililiwa na huu mwaka Gregorian mpya. Kullu am, kila mwaka sisi ummatu Muhammad hatubadiliki. Nashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mwaka ungaingia, mwaka ungatoka, lakini sisi twashuhudia nini? Ni watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wake Allah. Sallu ala rasulillah. Kullu am, kila mwaka ukiingia na kila mwaka unapotoka, sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam nashhadu, twashuhudia anna Isa ibn Maryam alayhi salam, twashuhudia kuwa Isa mwana wa Maryam, rehma zimfikie, amani zimfikie Isa ibn Maryam, kuwa yeye ni Rasulullah. Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na yeye abduhu wa kalimatuhu ila Maryam wa ruhun minhu, na yeye Isa ni mja wa Mwenyezi Mungu. Isa alayhi salam hakuzaliwa Disemba wala Januari. Isa hakuzaliwa siku za baridi.
Habang iba ang tinatawag na Diyos ng
Allah anatuambia katika surat Maryam,
Diyos ng Panginoon ng buong sanlibutan, ang tinatawag na
Maryam, ya Allah.
Sa Holy Quran,
Kwanza nini maana Maryam? Maulama wanatuambia Maryam katika lugha yao
wama khalaqtul jinna wal insa illa
ilikuwa ni alqanita alabida,
sa ating lengguwaheng Pilipino.
mwanamke mtakatifu, mwanamke mtukufu mwenye kufanya ibada.
Nilikha niya tayo at
Faj'a anawagura watu wake, anabeba mimba, anazaa, anasema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya.
sambahin.
Anatamani kufa. Hakuna kitu
Ang tao at ang
chenye kumuumiza binti au mke yoyote yule
So sila at tayo
kubeba mimba ambayo si ya halali. Ni uzito wa ajabu, uzito kwake yeye, uzito kwa wazazi wake, uzito kwa wote wenye kumkurubia, wenye kumjua. Sasa huyu Maryam al-abida al-qanita,
ating mga pangarap. Subalit, unang-una sa lahat,
Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watu waliobashiriwa pepo wanaume ni wengi, lakini katika waliobashiriwa katika wanawake ametaja kati yao ni wanne, ni Maryam, Khadija,
Sa mga tinatawag na
imraatu Fir'aun, mke wa Fir'aun, na Fatimatu Zahra binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni mke wa Ali ibn Abi Talib
ang nag-iisang Diyos.
na ni mama wa Al-Hasan na Al-Husayn, Fatimatu Zahra.
Sa Quran ay sambahin ang nag-iisa, ang tunay na Diyos.
Kullu am, kila mwaka unapoingia na mwaka unapotoka, sisi tunaamini na tunashuhudia kuwa Isa ibn Maryam alayhi salam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, yeye si mtoto wa Mwenyezi Mungu.
O mga Diyos Tawag na pagsamba
Wa kalimatuhu ila Maryam wa ruhun minhu.
Sinabi kasi ni Diyos, ito ang
Tuamini kuwa Isa ibn Maryam
ay totoong Diyos. Ibig sabihin tayo
ma mat wama qutil.
magtanong, na meron tayong nag-imbestiga
Isa ibn Maryam hajafa, hajauliwa, wama sulib,
Sa Islam, ikaw kasi ay malalagot kapag ikaw ay nasa tamang gulang at
hakuwekwa, hakuteswa katika msalaba, hakuuawa katika msalaba.
Bahid ng kasalanan
Ma mat wama qutil wama sulib.
wala silang
Man Isa ibn Maryam.
Sa tamang kaisipan,
Wa annahu sayanzilu fi akhir zaman.
Tinatawag na paniniwala sa lahat
Katika sahih za sunna Mtume ametuambia kuwa akhiru zaman Isa atakuja, wakati huo atakuwa yuko Dajjal na atamua Masihu Dajjal. Akija Isa sayaktulu Dajjal, atamua Dajjal, wayaksiru salib, na atazivunja vunja hii misalaba, wayaktulu alkhinzir,
Kung kilalanin natin ang Diyos,
ataua na taamrisha kuwa khanazir wauawe.
ang mga pangalan niya,
Atakapokuja atahukumu kwa sharia gani? Na kuomba usalie Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wayahkumu bishari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akija atahukumu kwa sharia ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Tayo anak ng Diyos,
Atakapokuja Waislamu watamfuata.
Kung tutuusin,
Wakati huo atakapokuja Nabiyullahi Isa, mali yatakuwa mengi mno wakati wake yeye.
anak ng Diyos si bilang
Mali wayafidhu almalu fi waqtihi, mali yatakuwa mengi mno,
itinuro sa atin na si Jesus
utajiri usio na mfano.
Subalit,
Watamanu albilad, kutakuwa na amani katika miji.
ng isang marangal na
Wayuslimu nnasu kulluhum, watu wote watasilimu, watu wote watakuwa wanashuhudia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
sapagkat dito Kaya ilan pa sa
Dini itakuwa ni moja tu, ni dini ya Uislamu.
ang ng Diyos ay
Ataishi muda wa kuishi Nabiyullahi Isa, thumma yamut
makatarungan, napakarami niyang pangalan.
wa yusalli alayhi almuslimun.
Tinuro ng ating
Atakufa Nabiyullahi Isa na watakaomswalia ni muslimun.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At merong chapter sa Holy Quran,
Wayadfinunahu, na watakaomzika
natin upang lalo natin siyang makilala, sabi niya,
ni Waislamu.
Qul huwallahu Allahu samad,
Kullu am, kila mwaka mpya unapoingia,
yulad wa lam yakul lahu
nashhadu anna Allaha fardun samad,
kufuwan
tunashuhudia sisi ni watu wa qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Tunashuhudia kuwa Allah ni wa pekee na Allah peke yake ndio mwenye kukusudiwa, mkusudiwa.
Siya ay walang pangangalan,
Allah lam yattakhidh sahiba, Allah hana mke, walam yakun lahu walad,
hindi katulad humihingi ng tulong.
wala hana mtoto.
At halimbawa, tayo na malikha niya. Nilikha niya ang ating
Kila mwaka ukiingia na kila mwaka ukitoka, sisi Waislamu tunashuhudia kullu amin wa nahnu nashhad anna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kuwa Mtume Muhammad ni Rasulullah. Qulu alhamdulillah.
Maliban ng adobo, manok,
Tunashuhudia sio tu kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, bali haikupokewa kokote kuwa Mtume Muhammad hana an-nasara wala al-yahuda bi'ayadihim, kuwa aliwapongeza manasara na mayahudi katika hizo siku walizokuwa wakisherehekea. Rasulullah haikutokea kuwapongeza. Wa annahu amara bimukhalafatihim, bal Rasul sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu ameamrisha kuwa sisi tuwakhalifu Kila mwaka mpya ukiingia na kila mwaka unapomalizika, dinuna, dini yetu, yaamuruna, yatuamrisha bilbir, katika kutenda mema, katika uchamungu, katika ihsan walmuamalati alhasana lighairi almuslimin, kuwatendea wema wasiokuwa Waislamu. Sio tu kuwatendea wema Waislamu, bali kuwatendea wema wasiokuwa Waislamu. Kullu am, kila mwaka mpya unapoingia na mwaka mpya na mwaka unapokwisha, dini yetu inatuamrisha kuwatendea wema wanyama. Ya Allah, kwa kila asiyekuwa Muislamu, kama nilivyotangulia kuwa tuwatendee wema, bali tushirikiane nao. Asiyekuwa Muislamu anapokuwa mgonjwa, inatakikana uende ukamtembelee. Tuliwahi kueleza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikwenda kumtembelea kijana wa Kiyahudi. Rasulullah akakaa karibu na kichwa chake. Ya Rabbi, ya Rabbi, kijana yuko kwenye kitanda, anatoka Sayyidul Bashar, bwana wa viumbe, bwana wa binadamu, kiumbe bora duniani sallallahu alayhi wasallam, anakwenda kukaa karibu naye, anamwambia kul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, kuwa Muislamu. Kijana anamwangalia babake, babake anamwambia ati Abul Qasim, mtii Abul Qasim, mtii Mtume Muhammad. Kijana anasilimu. Mtume anatoka anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Allah, ya Rasul Allah. Mtume anamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemwokoa na moto, kwani alipokuwa iwatoka anasikia kilio yule kijana anafariki. Tuwatendee wema. Akiwa mgonjwa unamtembelea, akiwa muhtaji asiyekuwa Muislamu unamsaidia. Ikiwa ni mwanamke jirani yako asiyekuwa Muislamu amezaa, unamtoa ahli yako, anakwenda kumtembelea, anamsaidia, ikiwezekana anamhudumia. Hadha huwa dinuna wa hadhihi hiya haqiqatuna. Akifiliwa asiyekuwa Muislamu unampa pole, walakin humwambia adhama Allahu ajrak, unampa pole pole kwa kufiliwa, na pengine kunawezekana ukamlainisha, ukamfahamisha dini yetu inaamrisha mambo gani. Asiyekuwa Muislamu akifanikiwa unampongeza. Kullu am, kila mwaka ukiingia na ukitoka, dinuna yuharimu alaina an na'tadi ala ghairi almuslim au an nadhlimahu. Dini yetu, dini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, dini ya Kiislamu inatuharimisha, inatukataza kuwashambulia wasiokuwa Waislamu, inatukataza kumdhulumu wasiokuwa Muislamu, au an nabkhasahu, au kutompa haki yake, kumpokonya haki yake asiyokuwa Muislamu huruhusiwi, au an nahtaqirahu, huruhusiwi kumdharau asiyekuwa Muislamu, huruhusiwi kumshambulia, huruhusiwi kumdhulumu, huruhusiwi kumpokonya haki yake.
Hairuhusiwi kumfanya mnyonge au nuhinuhu au nuwajjih ilayhi isaatan biayi shaklin liannahu ala ghairi dinina, kumkosea, kumuudhi au kumdhulumu, kumjeruhi kwa njia yoyote ile, kwa sababu yeye hayuko katika dini yetu. Kullu am, kila mwaka mpya unapoingia na kila mwaka mpya, mwaka uliopita unapotoka, wa nahnu nadin lillahi ta'ala wa anna alwala walmahabba wanusra takunu lillah. Kila mwaka unapomalizika na mwaka unapoingia, aqida yetu, imani yetu inakuwa vile vile. Tunatii na kusalimisha amri zetu zote kwa Allah. Taa yetu ni kwa Allah, mapenzi yetu ni ya kumpenda Allah na mtume wake, na mwingine yoyote Muislamu tunapompenda tunampenda kwa ajili ya Allah. Nusra inapopatikana, ushindi wowote tunafanya kwa ushindi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na kwa ajili ya mu'minin. Ukisikia mu'min yoyote, Muislamu mwenzako yoyote anadhulumiwa, mathalan Myanmar au kwengine kokote, Palestina, kwengine kokote, huwezi kufanya chochote, enua mikono kwa Allah, muombee ndugu yako Muislamu kokote alipo. Addu'a silahu lmu'min, dua ni silaha kubwa ya mu'min. Inapotokea kumchukia asiyekuwa Muislamu au kumpiga vita, unafanya vivyo hivyo kwa ajili ya Allah na mtume wake, hupiti mipaka. Kullu am, kila mwaka, ya Allah, ya Allah, twamuomba tughufirie kwa mwaka uliopita, na twamuomba ya Allah tuongoze njia yake iliyonyoka katika mwaka unaoingia. Kila mwaka tunashuhudia na tunaamini kwa yakini kila alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilichothibiti katika sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walladhi nafsu Muhammadan biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad, yani nafsi yake yeye Muhammad iko mikononi mwake, iko mikononi kwa Allah, yuapa kwa Allah, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyun wala nasrani, hakuna yoyote atakayenisikia, atakayefikwa na habari za utume wangu katika umma huu wa Mayahudi au Manasara ambao sisi tuwaita Wakristo au yoyote yule, thumma yamut walam yu'min billadhi ursiltu bihi, kisha mtu huyo afe bila ya kumwamini Mtume Muhammad, bila ya kuamini kile ambacho Mtume Muhammad ametumiwa kwacho. Ametumwa kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ametumwa kuieneza dini ya Kiislamu, ametumwa kuja kutusomea Qur'an. Iwe awe mwenye kuwa Yahudiyun au Nasrani, amesikia habari ya Uislamu, amemsikia Mtume Muhammad, amesikia Qur'an, thumma yamut, Kisha afe na hamwamini mtume na aliyoteremshiwa kwayo, illa kana min ashabi nar, ila huyo mtu ambaye hakumwamini mtume, hakuamini alichoteremshiwa mtume, atakuwa katika watu wa motoni. Kullu am, kila mwaka unapoingia, mwaka unapotoka. Wa nahnu nad'u fi kulli rak'atin min salatina fi fatihati alkitab, na sisi tunasoma katika kila rak'a mara 17 kwa siku, tunasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala ddallin. Tunasema ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao umewaneemesha. Hao ni mitume. Min alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia wale ambao umewaneemesha, mitume, manabii, siddiqin, waja wema. Ghairi almaghdubi alayhim wala ddallin, sio njia wale uliowakasirikia ambao ni Mayahudi na wale waliopotea ambao ni Manasara. Katika hadith ambayo imepokewa na At-Tirmidhi, hadith raqam 2954, namba ya hadith ni 2954, 2954, katika Tirmidhi, kitabu Tafsir al-Quran an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, bab wa min suratu al-Fatiha al-kitab, katika Tuhfat al-Ahwadhi, an Adi bin Hatim, asema Adi bin Hatim عن النبي صلى الله عليه وسلم, Mtume صلى الله عليه وسلم rehma na amani zimfikie, qal alyahud maghdubun alayhim, Mayahudi ndio waliokasirikiwa, wanasara dhullal, na manasara wa Kristo ndio waliopotea. Akhi karim, kwa kumalizia mwaka na kwa kuingia mwaka, kuna kauli ya Yahya bin Muadh rahimahullah, katika waja wema waliotangulia, isikie vizuri Alhabib, asema ajibtu man yahzan ala nuqsanu malihi, asema namuonea ajabu yule anayehuzunika kwa kupungukiwa na mali yake. Kaifa la yahzan ala nuqsani umrihi, vipi mtu huyu hahuzuniki kwa kupungukiwa, kupatikana nuksani ya umri wake? Kila unapoamka huwa kushapungua katika umri wako. Halafu kumbuka, anza mwaka mpya wowote ule, kama ni hijri, kama miladi, siku ni 7 katika wiki. Hakuna mwaka wowote au miezi yote utaambiwa siku za wiki ni 9 au 10, la, siku ni 7. Rudi kwa Allah, tub ila Allah taubatan nasuha. Kwa yule ambaye leo ameiswali salatul fajr Yaumul Jumaa, maulama wanatuambia swala bora ya wiki ni salatu lfajri yaumul jumuati fi jamaatin, ni swala ya alfajri uiswali jamaa yaumul jumaa. Haikumaanisha kuwa usiiswali salatu lfajri jamaa siku nyingine. Halkadhalik idha sana'ta ma'rufan fasturhu, unapotenda jema au unapomtendea jema lolote mtu, fasturhu, listiri. Wa idha sunia ma'aka fanshurhu, lakini ukitendewa wema lieneze, sema fulani mimi amenifanyia kitu fulani. Narudia, idha sana'ta ma'rufan fasturhu, unapotenda jema au unapomtendea mtu jema, fasturhu, listiri. Leo bwana nakwenda msikitini hakuna mtu yoyote bwana, mimi nilikuwa wa kwanza bwana. Sallu ala nabii. Naam, usiseme alhabibu ukwenda. Naam, ukwenda alhabibu, mpelekwa na Allah. Qulu Allahu akbar. Kila ukitenda jema mshukuru Allah wahdahu la sharika la. Kimaliza kuswali sema alhamdulillah alhabib, nimeswali. Mmoja katika waja wema ilikuwa kila akimaliza kuswali akishaleta istighfar, adhkar, huonekane walia alia, na huku akiomba. Aomba nini? Amuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa hii ni swala yangu ya mwisho takabalie, lakini nakuomba ya Allah nijalie pia nipate jamaa inayofuata. Kuna mwingine alikuwa kila mwaka yuenda na watu haji, na kila kenda yuwaomba, ya Allah mwakani nilete, yuenda kila kenda, ya Allah mwakani. Mwaka huu alipokwenda hakuomba. Akaulizwa, mbona hukuomba? Asema naona haya, namwonea haya Allah kila kimwomba, kumbe ndio mwaka atakaokufa. Idha sana'ta ma'rufan fasturhu, unapotenda jema listiri. Wa idha sunia ma'aka fanshurhu, unapotendewa jema lieneze, sema fulani anifanyia kitu fulani. Ukifanya kheri yoyote istiri, na ukipata kheri yoyote iseme shekhe, hasa kwa ahli yako. Twamalizia, i'mal lidunyak kaannaka taishu abada, endelea na ibada zako, endelea kufanya mambo yako ya duniani kana kwamba utaishi maisha. Wa'mal liakhiratika kaannaka tamutu ghada, mambo ya akhira siku zote yakimbilie kana kwamba utakufa kesho. Hii si hadithi ya Mtume, hii ni makauli ya waja wema. Man laha lahu kamala al-akhira, yule anayejua na kufahamu ukamilifu na starehe ya akhira, yoyote yule anayetanguliza akhira, hana alayhi firaqu dunya, basi kufariki ama kuondoka duniani kwake hakumhuzunishi, hajali kuondoka duniani. Man laha lahu kamala al-akhira, yule anayejua na kufahamu ukamilifu starehe na anasa za akhira, hana alayhi firaqu dunya, hajali kabisa kufarikiana na kuiacha dunia. Samehe ndugu zako kwa kuanza mwaka mpya, kama vile unavyomwomba Allah akusamehe na wewe samehe. Mwambie Allah, kila aliyenikosea kwa Kwa usiri na udhahiri nimemsamehe. Kila ya Allah aliyenisengenya namsamehe, na muombe Allah ajalie kila uliyemsengenya naye akusamehe. Twamuomba Allah, ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Allah, kama ulivyotupa uzima na uhai tukaweza kukusujudia, twakuomba ya Allah, ukiwa umekadiria katika siku zinazokuja tutaiaga dunia, turuzuku husna al-khatima. Twakuomba ya Allah, kila aliye matatizo, shida, muondolee, msahilishie. Jalia kauli ya mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Twakuomba ya Allah uwaghufirie wazazi wetu, wake zetu, watoto wetu ya Allah. Aliye na mtoto wa kiume ya Allah mruzuku binti, bibi harusi mwema. Aliye na binti ya Allah mruzuku mume mwema. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salli Allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakallahu khairan Sheikh Zaid Bashir. Wiki iliyopita tuliwatangazia kuhusu darsa ambayo yaendelea ya Qur'an, kwamba jamaa wanasoma Qur'an mahali, lakini mpaka sasa kwa ubovu wa bahati namba ni ile ile, watu hawakuongezeka. Inamaanisha ndugu Waislamu hawajui umuhimu wa kusoma kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu hajaona umuhimu wa kusoma Qur'an, maanake namba ni ile ile, hakuna aliyeongezeka na hakuna aliyepiga simu. Na Muislamu unajua athari ya kuongeza irabu kwenye harfu, kwenye kisomo. Irabu ni ile fatha, kasra, dham, fathatain, kasratain, dhamatain. Wewe umeongeza badala ya fatha ukaweka kasra, ukabadilisha, ama baada ya dham ukaweka fathatain. Mfano, nitarejelea aya Sheikh aliyo tutafsiria leo, Suratul Fatha. Sheikh Zaid ametusomea Suratul Fatha aya yake ya mwisho, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Akatupa tafsiri ya aya, akatuambia kwamba Mwenyezi Mungu utuongoze katika njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao uliowaneemesha. Walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu, Sheikh kataja ni mitume, manabii na watu wema. Sadaka. Sasa wewe Muislamu, badala ya kusoma ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao uliowaneemesha, ukasoma anamta alayhim, sirata alladhina anamta alayhim. An nun ni sukun, an'amta alayhim kuna sukun, wewe badala sukun ukaweka fatha, anamta alayhim, unakuwa moja kwa moja unabadilisha na maana, na pengine maana hiyo inaweza kupeleka kwenye kufuru. Maana yake ni nini? Ihdina sirata almustaqim, utuongoze katika njia iliyonyooka, Sirata alladhina anamta alaihim, astaghfirullah, utuongoze katika njia ya wale ambayo uliowalalia. Subhanallah, yani Mwenyezi Mungu amelalia mitume na manabii na watu wema. Hiyo ni athari ndogo tu ya kubadilisha irabu kwenye harfu katika Qur'an. Hiyo ni moja tu na ziko nyingi, na mpaka leo watu wanafanya makosa kama haya. Sasa tumewatangazia Waislamu waje, tuna shekhe anatufundisha tajwid, hukumu za Qur'an. Jamaa wanafanya ni kwamba si muhimu, na ambapo Suratul Fatiha kama hii Ummul Qur'an, inaitwa Ummul Qur'an, ni rukn, ni nguzo katika swala. Ukikosea Suratul Fatiha kuna uwezekano pia huna swala. Nguzo, ukikosea nguzo kwenye sala huna swala. Sasa na Suratul Fatiha ni nguzo kwenye sala. Sasa ukikosea saa nyingine maana Allahu a'lam. Allahu a'lam. Sasa kwa hivyo jamaa, tumewabidisha, tumjibidishe, yani tunawatangazia tena. Na mifano ni mingi tumepewa na shekhe wetu tukiwa huko, watu wanasoma kivingine. Na Qur'an mtu huwezi sema ati utasoma mwenyewe nyumbani utajifundisha. La, Qur'ani inasomwa kwa kupokea. Mtu ambaye alipokea kwa mtu, amesoma kwa mtu, na wewe akakufundisha, utasoma Qur'ani vizuri. Lakini urongo mbali, wewe mwenyewe ufungue Qur'an uanze kujisomesha, utakosea. Hata Mwarabu mwenyewe lugha yake akifungua Qur'ani aisome bila kufundishwa atakosea. Tunafundishwa na shekhe wetu kwamba kuna herufi zingine, harufu matruk ama harfu ziada, hurufu ziada, utaiona ni hurufu iko kwenye aya, lakini huwezi kuitamka wakati wa kusoma. Sijui tumeelewana? Aya imeandikwa na hurufu, umeona ni ya wa malaihi, wa malaihi ni ya iko hapo, lakini wewe utasoma malaihi. Kwa nini ya hujaitamka? Kuna herufi zingine zimeongezwa ambazo hutakiwi kusoma. Sasa ukifungua mwenyewe, hata ukiwa ni mwenye lugha Mwarabu mwenyewe, utaisoma hiyo wa malaihi. Lakini ukipokea kwa mtu ambaye alisoma kwa mtu mwingine amesoma, utaisoma kisawasawa. Sasa kwa ufupi, Muislamu ujue athari ya kubadilisha harfu kwenye kisomo, ujue athari ya kubadilisha hirabu kwenye kisomo, inabadilisha maana kabisa, na pengine inaweza kutoa ikakupeleka kwenye ukafiri. Sasa kwa hivyo, ikiwa una wakati, ni siku moja kwa wiki, Jumanne baada ya salatul isha saa 1:30 mpaka saa 4 utafundishwa kila kitu, namna kusoma Qur'an na nini na kila kitu na tafsiri. Mambo mengi tunafanya kwa wiki, siku moja masaa mawili matatu, nafikiri mwanadamu hawezi kosa. Hakuna sababu. Nampeleka wife shopping, ngoja Jumanne umpeleke shopping wife. Hakuna sababu. Wa jazakumullahu khairan. Sijui Sheikh Abdullah mwalimu wetu, manake yeye ana mengi zaidi kuhusu mambo ya kiraa, tunachukua kwake, huenda aongezee mawili matatu. Tafadhali Sheikh, mawili matatu. Naam? Kafi. Ama Sheikh Zaid ataongeza mawili matatu tumalize. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tuongeze vitu, viti, tupate chakula.